أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الرحمن الرحيم، خالق السماوات والأرض بلا عمد ترونها، رب السماوات والأرض وما بينهما، الرحمن على العرش استوى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، هو الأول فلا قبله شيء، وهو الآخر فلا بعده شيء، هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو على كل شيء قدير، نعم المولى ونعم النصير. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا نبي الرحمة الذي قال فيه سبحانه وتعالى: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، Ama baada kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema alhamdulillahi haqqa hamdi, na baada kumtakia ziada rehma na amani si mwingine bali kipenzi chetu habibu wetu Muhammad, rehma na amani. Napenda kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukusanya Masjid Bilal atukusanye siku ya Kiyama na Bilal ibn Rabah al-Habashi fi jannati al-Firdaus. Semeni amin, semeni Waislamu amin. Ndugu zangu Waislamu, Ar-Rahman allama al-Quran. Leo tutaishi na jina kuu kabisa katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninajikuta ni nani mimi wa kuweza kulizungumza vizuri jina hili. Nastahi na ninamuonea haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulizungumza jina hili au kulitafsiri jina hili. Najikuta sio mtu hasa wa kuweza kulitafsiri jina hili kwa uadhimu wake na kwa uzuri wake na utakatifu wake na ukubwa wake. Ar-Rahman, jina hili ndugu zangu Waislamu, wamelihesabu baadhi ya ulama ya kwamba hili ni min asma'illahi al-husna, wakadhalika i'tabarahu ba'd ahli al-ilm bi annahu ismu Allah al-a'zam. Wamelihesabu baadhi ya ulama ya kwamba Ar-Rahman ni jina tukufu, jina kuu kuliko majina yote Allah jalla fi ula. Wakawa na dalili pale aliposema subhanahu wa ta'ala, qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman, muombe Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Allah au muombe mwingi wa rehma Ar-Rahman, ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Ukimuomba kwa jina lolote lile ambalo lipo katika asma'ullah al-husna ni sawa, lakini majina mawili ameyahusisha kwa kuyataja, akasema qul ud'u Allah Allah au ud'u ar-Rahman, kalitaja ar-Rahman, ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Wakasema baadhi ya ulama kwamba kukutajwa hili jina kwa lafdhi zake katika aya hii linaashiria kwa mbali au kwa karibu kwamba hili ni min asma'illah au ismullah al-a'zam, au jina tukufu kuliko yote katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, ulimwengu mzima, dunia nzima inashuhudia rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lolote lile unaloliona katika maisha ya dunia likiwa ni zuri au baya, linawapelekea watu katika rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu unakuta katika asmaullah alhusna kuna majina ambayo ukiyasoma utasema jina hili mbona halionyeshi kwamba kuna rahma ndani yake. Aljabbar, Almutakabbir, Shadidul Adhab. Yani unakuta baadhi ya majina hayana, ukiyasoma bila kuyatafakar utafikiri kwamba vile rehma pale haipo, au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiita asma Allah alhusna, lakini baadhi ya majina hayana uhusna au uzuri wowote.
Na huku ni kufahamu kosa kabisa kwa vile Muislamu anavyotakiwa afahamu, kwa sababu kama nilivyosema mara ya mwisho nilipokuwa hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema qul illahumma malikal mulk, ewe Mola wetu unayemiliki mulki zote, tu'til mulka man tasha, unampa ufalme umtakaye, watanzi'u almulka mimman tasha, na unamnyang'anya ufalme umtakaye, watu'izzu man tasha watudhillu man tasha, unampa nguvu, heshima, utukufu umtakaye na unamdhalilisha umtakaye. Biyadika alkhair. Hakusema biyadika alkhair washar, biyadika alkhair, mikononi mwako khairi tupu. Aya hii inatuambia wazi wazi, ndugu zangu Waislamu, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mambo yake yote yanampelekea Muislamu au binadamu katika khairi. Hata kama laiti utaona kwamba mtu ameharibikiwa maisha yake, labda ameumwa, amefukuzwa, amenyimwa, yote haya yanampelekea katika khairi zake. Takupa mfano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi sana anawarudisha watu kwake kwa namna ya adhabu. Anakuwa mtu katika watu ni tajiri wa ajabu, kila kitu anacho. Na kisa hiki kimewahi kumtokea mtu ya kwamba alikuwa ni tajiri wa ajabu, watumishi nyumbani wa kila aina wasiohesabika, mali, wake, magari. Kuna siku kati ya siku ameonekana huyu mtu, ndugu zangu Waislamu, anakula akiwa katika kijiji kimoja cha mafukara, nguo zake mbaya zenye viraka, anakula chakula cha kopo. Ametolewa wapi? Alikuwa na mali za aina gani huyu mtu? Leo anaomba, anakula sardine, samaki za makopo ndio chakula chake. Hali yake taaban. Ukiona kama haumjui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba biyadihi alkhair, mikononi mwake ni khairi tupu, unasema da, huyu mtu ama kweli ameharibikiwa maisha yake. Lakini Allah jalla fi'ala kwa rehma zake anawaleta watu kwake. Huyu mtu alipokuwa na mali tele, huenda hata Allah au alhamdulillah katika ulimi wake ilikuwa haitoki, lakini amekutwa katika kijiji cha mafukara, anasema ya Allahu lillahi lillahi ya muhsinin. Mwenyezi Mungu kwa rehma zake hamtaki afe katika hali hiyo. Atakuja kujua mtu wa hivi na wanaofanana naye kwamba siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hakuwaharibia maisha yao, bali alikuwa kwa rehma zake anawatengenezea maisha yao yote. Alikuwa hamkumbuki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo anasema ya Allah. Na Mwenyezi Mungu kwa rehema zake alikuwa anataka amtoe katika ujahili, katika kumsahau Allah, amlete hadi amkumbuke na amtaje jalla fi'ala. Semeni jalla jalalu. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapima watu, na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatengenezea watu maisha yao ya akhira. Tallahi wallahi, tabu utakayoipata katika maisha ya dunia, ukaharibikiwa maisha yako, ukafukuzwa, ukateswa, ukanyanyaswa, lakini tabu hizo kama zitakuletea faida na starehe na raha za akhira za milele, utazikuta siku ya Kiyama, utaziona kwamba si chochote si lolote. Kuna baadhi ya watu siku ya Kiyama watatamani laiti mili yao ingekwaruliwa, ingeparuzwa, ingechanwa chanwa na vyuma, kwa vile wanavyoona ahlu sabri walivyostahimili mitihani yao, namna gani rehma za Mwenyezi Mungu leo zinawapata. Kwa hiyo mtihani wowote ule unaopata katika maisha yako, ujue kwamba Mwenyezi Mungu anataka kusikia kwako ya Allahu, ya Allahu, ya Allah. Na hii au huku ndio kufanikiwa kule hasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, amelitaja jina la Rahman katika Qur'ani katika sehemu nyingi sana. Ana isitoshe ujue kwamba Qur'ani kitabu cha Allah, aya ya kwanza katika kitabu hiki imeanza na jina lenyewe hili Rahman.
Bismillahi arrahmani arrahim. Kwa utukufu wa jina hili anataka kutuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba sabaqat rahmati ghadabi, rahma zangu zimeshinda ghadhabu zangu. Pahala penye ghadhabu na rehma inakuja rehma za Allah zinaishinda ghadhabu yake, anamhurumia mtu wake. Katika Qur'ani kuna sura mahsusi imeitwa kwa jina hili, sura mashuhuri inaitwa Ar-Rahman. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, Ar-Rahman allama al-Qur'an, amefundisha Qur'an. Mwingi wa rehma, kwa rehma zake ametutumia mtume aliye bora, kitabu kilicho bora, dini iliyo bora, katika umma ulio bora. Hizi ni rehma baada ya rehma. Tallahi wallahi, ndugu zangu Waislamu, tungekaa tunahesabu rehma za Allah tunazozipata katika dakika moja, tunaweza kuandika vitabu vikajaa ukumbi huu na usitoshe. Neema na rehma anazozipata binadamu katika dakika moja naweza kuzihesabu, tukaanza kuziandika mimi na wewe, tukajaza ukumbi huu vitabu na labda usitoshe. Neema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, hamwezi kuzidhibiti kwa idadi. Hata mkijaribu wewe sasa hivi umekaa, kuna rehema ngapi ambazo zinakupitia? Haujatafakari kwamba sasa hivi unaona kitu gani kinakuacha uone, unasikia kitu gani kinakuacha usikie kama sio rehma za Allah. Unanifahamu ninayoyasema, kitu gani kinaiacha akili yako ipokee maneno yangu na uyafahamu na ujue ninakwambia nini. Ni rehma baada ya rehma. Kumbuka ulipokuwa ndani ya tumbo la mama, rehma ngapi zilikupitia? Ulikuwa haujijui, hauhisi, wewe unalishwa, unanyweshwa, unahifadhiwa ndani ya viza vitatu, ukatoka binadamu uliokamilika. Umehifadhiwa kwa rehma za Allah fi dhulumatin thalath. Alikuwa anakuumba gizani kama anavyokuumba katika mwanga. Hakuhitajia tochi ili aumbe ndani ya tumbo la mama. Ilikuwa inakuja inakuijia chakula kutoka kwa mama, inakuijia damu kutoka kwa mama kwa kipimo anachokitaka Mwenyezi Mungu. Anajua kwa rehema zake Jalla fi'ala, ukiwa na wiki tatu unahitajia kiasi gani cha damu. Anajua ukiwa na miezi miwili unahitajia kiasi gani cha damu. Tena akakukinga na maradhi mengi ambayo anayapata mama wakati ya ujauzito wake. Huenda mama na baba wakawa na ukimwi, AIDS, ukatoka wewe bila hata virusi mmoja, filta za kimungumungu, hauna hata virusi moja katika mwili wako, unaishi salama salimina kama haukuzaliwa na mama waliokuwa na ukimwi. Rahma baada rahma, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Upo sasa hivi unasikia darsa katika rehma kubwa kabisa ambazo Mwenyezi Mungu amekuhusisha wewe sasa hivi, katika wakati watu wanamuasi Mwenyezi Mungu kwa madhambi makubwa kabisa, wewe unasikia qala Allahu qala Rasulullah. Katika wakati watu wapo sinemani, mipirani, wapo katika maasi makubwa, laiti wakifa katika maasi hayo wataangamia katika ghadhabu na adhabu za Allah. Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe kwa rehma zake usikie na umjue. Hatuwezi kumthamini na kumpa takdiri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadi kwanza tumjue. Wama qadarullah haqa qadri, wala hawakumpa heshima anayostahili Mwenyezi Mungu. Anaweza kupita mtu mbele yako ukamdharau, lakini ukiambiwa unamjua aliyepita hapa, sema kwani ni nani? Basi jamaa tu hivi, jamaa huyu jamaa ni waziri wa fedha. Sema ndio waziri wa fedha. Akija mara pili, wallahi utamwamkia karibu utambusu miguu yake. Na mara ya kwanza alipita kama jamaa huni huni tu, lakini sasa unamheshimu karibu utambusu mguu, kwa sababu ni waziri wa fedha, waziri wa iskan, waziri wa housing, Unamheshimu ajabu. Walillahi almathalu al'a. Waislamu hatuwezi kumwabudia Mwenyezi Mungu haki ya ibada kama anavyostahiki yeye kuabudiwa hadi kwanza tumjue na tujue rehema zake. Wangapi katika wakati wewe ni Muislamu wanaotafuta Uislamu, na wangapi katika Waislamu hawauthamini Uislamu, na sababu wamezaliwa wamekuta Uislamu ready made. Wanaotafuta Uislamu wakaujua Uislamu wanakuja kuwa Waislamu wazuri kuliko Waislamu waliozaliwa katika Uislamu, kwa sababu wameonja upotofu, wameonja ubaya kukaa mbali na Rahman. Walipokuja karibu yake, wallahi wamekuja kuwa ni Waislamu wazuri kuliko wazaliwa wa Uislamu. Na dalili ya maneno haya yote ni kwamba Mwenyezi Mungu amekuchagua wewe, sio mwingine. Amekusogeza karibu sana na rahma zake, amekuweka katika dini atakayoridhika nayo mpaka siku ya Kiyama. Inna ad-dina inda Allahi al-Islam. Kwa amekuchagua wewe uwe Muislamu kwa rehma zake. Wallahi haukuchagua baba, wallahi haukuchagua mama. Umebebwa tu katika tumbo la mama aliye Muislamu ukawa Muislamu. Asingetaka yeye angesema kun, uzaliwe kwa mama anayeabudu sanamu au na mama anayeabudu mtu au mti, lakini kwa rehma zake sema alhamdulillah, Muislamu amekusogeza katika dini anayoitaka. Ukijikuta siku ya Kiyama alikupa rehma zake ukawa Muislamu, ukajiepusha na amri zake, ukafata makatazo yake, usije kulaumu mtu mwenye kwa sababu wewe ulizikataa hizo rehma. Wa rahmati wasi'at kulla shay, rahma ambazo zimeenea kila kitu, na wewe ni katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekimiminia rahma kubwa, nayo ni rahma ya Uislamu. Inakutosha kwa kila siku usali rakaa mbili mahsusi kwa kumshukuru Allah kwamba wewe ni Muislamu, kwa sababu Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rahma, yeye ndiyo anayestahili ibada peke yake. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa hu Ar-Rahman Ar-Rahim. Na Mola wenu ni mmoja tu, hakuna mola anayepasa kuabudiwa ila yeye, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Kazungumzia kwamba yeye ni Mungu na ni Mola Ar-Rabb mutawalli tarbiya, anayekuletea riziki. Wewe unarudi nyumbani, huenda ukakuta umepikiwa, umepakuliwa, iliyobaki ule tu. Alhamdulillah alladhi at'amani hadha warazaqanihi bighairi hawli minni wala quwwa. Hauna ulioifanya, ni rehma za Allah tu subhanahu wa ta'ala. Wa ilahukum ilahun wahid. Na akasema subhanahu wa ta'ala, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash-shahada, anajua elimu iliyofichika na elimu iliyodhihirika. Huwa arrahmanur rahim. Tukizihesabu ndugu za Uislamu aya zilizotaja ndani yake jina la Rahman katika Qur'ani, basi ni katika sehemu 45. Sehemu 45 anatukumbusha Mwenyezi Mungu kwa rehema zake ya kwamba mimi sitaki kumtesa mtu, sijaumba shari kwa sababu ya shari, kwa sababu biyadi alkhair, mimi nina khairi tupu, sina ushari. Ushari anaopata mtu yoyote ule, ubaya unaompitia mtu katika maisha yake, ubaya wowote ule, hata kama ni mwiba umemchoma, sababu ni yale aliyoyachuma kwa mikono yake. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, kwa rehema zake. Msiba wowote ule unaokupateni sababu ni yale mliyoyachuma kwa mikono yenu. Yeye hashushi adhabu kwa sababu ya kuadhibu. Walanudhiqannahum min al'adhabi al'adna. Angalia rehma katika adhabu. Utashangaa Ukaambiwa kwamba rehma za Allah zinakuwa katika kukuadhibu. Anasema subhanahu wa ta'ala, walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbar la'allahum yarji'un, tutawaonjesha adhabu ndogo kabla ya adhabu kubwa, ili wakionja adhabu ndogo kabla ile kubwa, la'allahum yarji'un, watarudi kuntaja, watasema ya Allah tubna ilaika ya Allah, tubna ilaika ya Allah. Ndio maana anapenda kusikia, ili tupate kulifahamu vizuri jina la Allah la Rahman. Nitakupeni mfano mzuri kabisa. Sallu ala Muhammad. Anaweza kuwa mzazi ana watoto watano. Hawa watoto watano wote anawalisha, kwa sababu kuna rehma aina mbili, rehma khas wa rehma amma. Rehma inayoenea watu wote na rehma anayohusisha Mwenyezi Mungu watu fulani hao kwa rehma mahsusi special. Vipi? Mfano wangu utakuacha uelewe vizuri zaidi. Mzazi anaweza kuwa na watoto watano. Katika watoto watano hawa wapo wengi au wanne ni watoto wazuri kabisa, lakini mmoja jeuri kaidi. Jeuri kaidi, hasikilizi maneno ya mama wala ya baba wala ya bibi. Huyu mtoto analishwa, analala katika nyumba ya mama ya baba, anakula, anakunywa, analala na anapata maisha. Lakini ni nani yule ambaye, na katika wale wanne yupo mmoja ye akisikia baba akikohoa tu anaomba labbaika ya abi labbaik. Ni mtiifu kupita kiasi, anasikiliza sana maneno ya baba na ya mama. Sasa angalia mwenyewe, kuna watoto aina tatu, yule mkaidi na mmoja ni labbaika ya abi labbaik wa saadaik, na kuna wengine wako katikati. Sasa vipi utamuona yule baba anapokuja kuwaona angalau kwa jicho wale watoto, anawatazama kwa aina gani? Yule mtoto anafikiri labda aliyemjeuri, aliyekaidi, labda akiwa anakuja anasema qul a'udhu birabbil falaq saba kabla hajafika. Na yule wa katikati labda mama mushkila anaona kawaida tu, lakini akija mtoto aliyemtiifu utamkuta hata macho yake namna anavyoona, unahisi huyu baba ameburudika na moyo wake umetulia kwa kumuona huyu mtoto. Na utamkuta hata kama haoneshi, lakini anamhusisha kwa zawadi au anamhusisha kwa mapenzi kuliko wengine. Walillahi almathalu al'a. Inanyesha mvua, mvua hiyo wanaipata makafiri kama wanavyoipata Waislamu, lakini kuna rehma zilizokuwa zinawahusu Waislamu, rehma zinazowahusu waumini waliokuwa karibu. Tallahi, ndugu zangu Waislamu, Sheikh mmoja anasema, nilikuwa mausimu mmoja nipo katika al-Hajj, nikakutana mtu mmoja ambaye namjua katika tawafu. Katika mazungumzo yetu akaniambia, unajua shekhe? Sema khairun insha Allah. Sema tallahi, hakuna duniani aliyekuwa ana furaha kama mimi. Asema shekhe, mimi namjua huyu mtu ni fakiri, lalahoi, viraka, chakula cha siku yake kinatafutwa ile yale. Vipi anasema kwamba ana raha kuliko wote? Kitu gani kinamuacha awe katika furaha? Sema vipi, unasema nini? Sema mimi hakuna mtu mwenye furaha duniani kama mimi. Akasema illa an yakuna atqa minni, illa akiwa na sharti moja, awe ana ucha Mungu zaidi yangu. Kusha kazi. Rahma za Allah, ndugu zangu Waislamu, zipo katika taati llah. Wanakudanganya kwamba wanaoishi katika maisha ya dunia na wanaraha wakiwa na muasi Mwenyezi Mungu. Kanun ilahi kila Muislamu lazima aielewe. Kanuni inasema hivi, inna Allaha ya'ti ad-dunya liman yuhibbu wa man la yuhibbu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa dunia ampendaye na asiyempenda, wala ya'ti al-akhira wala yu'ti al-akhira illa liman yuhibbu. Akhira hampe ila ampendaye.
Dunia chukua. Hamuoni katika dunia, ndugu zangu Waislamu, kuna rehma zinawapata makafiri. Kuna makafiri tallahi wallahi, ukiyapima maisha yao utafikiri wanaishi katika janna kabla ya janna ya peponi. Kila wanachokitaka wanakipata, kila wanachofikiria, safari kila wiki wako pahala, starehe baada ya starehe. Amewapa dunia. Ya'ti dunya liman yuhib wa man la yuhib. Milionea mkubwa duniani leo sio Muislamu. Milionea number 1 sio Muislamu. Ya'ti dunya liman yuhib wa man la yuhib wa la ya'ti al-akhirah illa liman yuhib. Hampi akhira na rehema zake za akhira. Ikiwa Mtume, ndugu zangu Waislamu, anasema lan yadkhula al-jannata ahadukum bi'amali, hakuna atakayeingia siku ya kiyama peponi kwa amali zake. Isipokuwa vipi ya Rasulullah? Hata wewe basi hutoingia peponi ya Rasulullah? Akasema naam, sintoingia kwa amali zangu, illa an yataghammadani Allahu birahmati, rahma ba'da rahma. Nas'aluka Allahu min rahmatik, semeni amini wa Islam. Wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma. Anajisifu Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mwenye maghfira, na maghfira haiji ila kwa sababu ya rahma alizonazo. Kwa sababu rahma ni neno ambalo linatoka na huruma. Na nyumbani na Waswahili wengi sana, as-Swahiliyin na waswahiliyat min al-ahya'i minhum wal amwat, walikuwa wakizungumzia rahma, wanasema jamaa ana imani, si ndio? Imani ni kitu kingine kabisa. Kullun amana billahi wa malaikatihi. Imani ni imani kumamini Mwenyezi Mungu kama yupo, na kitabu na Qur'ani na qadr khairi wa sharri, muhimu arkan al-iman. Lakini imani mnayokusudiwa majumbani kwetu ni huruma, ni rahma. Sasa tuelewe Ar-Rahman ni riqa, ni ule ulaini unaonekana kwa mtu kumuonesha mwenzake, jicho lake linaonesha rahma. Na kwa taarifa Waislamu, kabla sijasahau, rahma haitwi rahma hadi iwe ina masharti mawili muhimu sana. Mtu haitwi mwenye huruma hadi kwanza awe ana nia ya kuhurumia. Baada ya kuwa na nia hiyo aoneshe vitendo vinavyoonyesha kwamba anahurumia. Huwezi kusema mimi namhurumia fulani bila kuonesha vitendo vinavyoonyesha kwamba wewe kweli unamhurumia. Kuna watu tallahi wallahi katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahma zao ni maneno tu yanasemwa. Huenda mbele za watu hakuna watu wenye huruma kama wao, lakini njoo uone majumbani kwao. Tallahi wallahi, kuna baadhi ya nyumba, labda nikisema labda mtafikiri labda nazidisha, lakini ndio ukweli ulivyo. Na hisi kuna baadhi ya nyumba, yule baba wa nyumba wakati karibu atarudi kutoka kazini, labda kuna jalsa kwanza, njooni tusome kila mmoja qul a'udhu birabbil falaq saba bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa wa dharaa wa bara. Kuna baba atakuja, lakini njoo umuone nje, utamkuta kuna masha Allah, alhamdulillah. Vipi shekhi, mbona nyumbani umewahenyesha watu wako? Nyumbani watu hawana raha, wanasoma wanafanya jalsa ya dua nusu saa kabla ya kuingia wewe nyumbani. Huyu mtu haandikiwi thawabu za huruma, na ndiyo unafiki wenyewe. Kwa hiyo hata mtu tuseme, ndugu zangu Waislamu, anakwenda kumtembelea mamake, yeye kazi yake kumpaka poda tu mamake, mama nakupenda mama, wallahi anta hayati, wallahi anti dunya kullaha wa anti wa kadhalika, wa anamtia kiarapa kama mama akielewi. Anatafuta mama mtarjim sasa, mtafsiri aje kumtafsiria Kiarabu chake kwa lugha anayetumia anavyompaka paka poda yule mama. Lakini ikitokea wakati wa kutoa kuna bakhili kama yeye, no, hatoi huyo, bado hajaandikiwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake ni rahma. Rahma iliyokuwa ndani yake kuna kutoa. Sifa mbili hizi zikikosekana, ikiwepo moja hamna nyingine, bado hujaandikiwa thawabu za rahma.
Lazima uwe na nia ya kuhurumia, na baada ya hapo vionekane vitendo vinavyoonyesha kwamba kweli unahurumia. Jina la Rahman, ndugu zangu Waislamu, amejihusisha nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo haifai mtu kujiita Ar-Rahman ila yeye peke yake. Ndio maana katika majina bora kabisa kuliko yote, katika majina anayopenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, number 1 ni jina Abdurrahman. Ahabbul asma'i ila Allah, jina analolipenda zaidi Mwenyezi Mungu ni Abdurrahman. Kwa nini? Anaelekeza rahma kwamba mimi ni mja wa yule aliyejaza zilizojaa rehma zake duniani na mbingu saba zote. Arrahman huwa alladhi rahima kafatu khalqihi, rehma zake zimeenea kila kitu, wadudu, miti, watu, majini. Tena amewaenea au amewaenezea rehma zake na riziki zake hadi wakatosheka wote. Shamilat rahmati almu'minina walkafirina. Nabiullah Ibrahim alayhi salam, ndugu zangu Waislamu, alipokuwa anamkumbusha baba yake, alikuwa anamwambia ya abati inni akhafu alayka adhabun min arrahman, na kuogopea adhabu itokayo kwa mwingi wa rehma, na kukumbusha kwamba yule unayemkataa kumwabudu ukatanguliza masanamu mbele yake, huyo ni mwingi wa rehma ambaye unatakiwa umfate. Tena Nabiullah Ibrahim alayhi salam katika dua zake alipokuwa anaombea Makka al-Mukarrama, ni kama vile katika dua zake Nabiullah Ibrahim, ndugu zangu Waislamu, alikuwa anaombea dua inayowahusisha waumini peke yao. Ina maana dua iwapate waumini bila makafiri. Akasema subhanahu wa ta'ala, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Na aliposema Ibrahim, ewe Mola wangu mlezi, ufanye huu mji wa Makka uwe nini? Mji wa amani, na uwaruzuku watu wake matunda wale walioamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama. Dua ya Nabiullah Ibrahim inawaelekea walioamini Mwenyezi Mungu na siku ya Kiyama. Lakini angalia rahma za Mwenyezi Mungu, semeni jalla jalalu. Anamjibu Nabiullah Ibrahim na anamwambia waman kafar, na waliyekufuru ni waache hivi hivi. Waman kafar ya Ibrahim, wakae bila kula, bila kunywa, bila riziki, bila vazi kwa sababu ya kufru. Wallahi ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anawapa riziki hata wanaomtukana, lakini amewapa dunia. Thumma fil akhirah ma lahum min khalaq, hawana fungu lao. Akasema waman kafar fa umatti'ahu qalilan thumma adtarruhu ila adhabin nar wa bi'sa al-masir. Aliyekufuru nitamstarehesha kidogo tu, starehe hizi zina mwisho wake, lakini starehe za muumini kwa rehma za Mwenyezi Mungu Ar-Rahman, unakuta moyo wake kwanza umetulia. Ma arifa al-abid ahsana min at-tauhid. Unapotuliza moyo wako ukampwekesha Mwenyezi Mungu kwa tauhidi iliyokuwa moyoni, maana nini? Ukawa unajua kwamba chochote kilichonipata kimenipata kwa rehma za Allah, na chochote kilichonikosa kimenikosa kwa rehma za Allah. Yani wewe unaweza kusikitikia kitu fulani kimekupita, ukawa wewe la ilaha illa Allah, ningekipata kile kitu, ningekipata ningekuwa wapi leo? Kile cheo ukakipata fulani, laanatullah, unamtukana, unamlani. Unakuja kugundua baada ya muda kwa rehma za Allah hicho nini cheo kimemwangamiza mwenzako, leo yupo jela. Pahala pake alikuwa awe nani? Sema mimi. Ulikuwa wewe. Kwa rehma za Allah amefanya yale mazingira akuepushwe na balaa. Haitokamilika imani ya mmoja wetu, haiwi kamili hadi aamini ya kwamba lolote linalonipata ni kwa rehma za Allah na maslahi ya dunia yangu na akhira yangu, na lolote lilonikosa ni kwa sababu ya maslahi ya akhira yangu na dini yangu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, katika jina lake la Rahma, sifa za rehma alizonazo Jalla fi ula. Wewe ukisikia tu jina la Rahman, yani nakupa mfano, kuna watu wawili umekuja kutajiwa mbele yako watu wawili, unaambia unamkumbuka fulani, sema Masha Allah, yuko wapi yule mtu? Wallahi nikikutana naye Masha Allah, yani napumzika, mtu maneno yake safi, moyo wake Masha Allah baridi, laini wa tabia, alhamdulillah ya akhi, la huyu mtu hebu niambie yuko wapi, nipe telefoni yake. Kwa sababu gani? Alipotajwa tu umetamani kuonana naye, umetamani kwa sababu ya moyo wake na huruma zake alizonazo. Lakini ukitajiwa mwingine sema la ilaha illa Allah, unamtakia nini kumtaja huyu? Wallahi huyu jamaa ataita nuksi hapa, acha usimtaje kwa ubaya wake. Kwa ubaya wake huyu mtu utake hata akatajwa na mtaani, ukimwona anakuja hivi unakwepa hivi, unasema qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Kuna watu hivi ndugu za Uislamu, hutaki kukabiliana nao wala kukutana nao, lakini nakuja jina la Rahman, la taqnatu min rahmatillah. Nani anakukatisha tamaa na rehma za Allah? Akikufungia shaitani au binadamu au kiumbe milango ya dunia nzima, ikiwa milango hiyo ni 1000, basi Mwenyezi Mungu kwa rehma zake anakufungulia milango 1,000,000. Ikwapi iliyokuwa mingi? Anakufungulia Ar-Rahman, Ar-Rajaa wal-Amal, kutaraji mema na matamanio mazuri au matarajio mazuri. Kwa rehma zake Subhanahu wa Ta'ala anakuepusha na hofu na kukata tamaa. Ile hofu ulionayo ukijua kwamba yupo mwingi wa rehma. Ikiwa Iblis, ndugu zangu Waislamu, Iblis la'natullahi ta'ala alayhi, kwa rehma atakazoziona siku ya Kiyama atatamani labda kwa rehma hizi anavyoona watu wanavyoingizwa peponi, hata mimi nitapata chochote leo, la hivi basi jamani, na mimi nitaingia peponi, naonesha leo. Lakini almal'un qad lu'ina fi dunya wal akhirah, ameshapewa dunia tu, akhira na chake. Jina la Rahman linakuhisisha amani kwamba unamwabudu Mwenyezi Mungu Assalam Almu'min, mwenye amani, anayekupa amani duniani na kesho akhira. Nimekwambia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake rahma zake zimeshinda ghadhabu zake. Tena anasema Ibn Abbas, au katika hadithi iliyopo katika Abi Daud wa Tirmidhi, wanasema kwamba hadithun hasanun sahih, katika hadithi Asma bint Yazid radhiyallahu ta'ala anha anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema ismullahi al-a'zam fi hataini al-ayatayn, jina kuu la Mwenyezi Mungu linapatikana katika aya mbili hizi. Aya ya kwanza, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim. Arrahman lipo pale. Aya pili, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Aya moja katika surat Al Imran, Alhayyul Qayyum na Arrahman. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina la Arrahman apate kuitikia dua zako. Katika Qur'ani, katika sura ya kwanza katika Qur'ani unakuta kwamba unaposali Surat Al-Fatiha, sura ambayo sala yako haisihi mpaka uisome hiyo sura. Unakuta mara nyingi au wakati unasali hasa upo katika mazungumzo, unazungumza na Allah Jalla fi ula. Tena ni wajibu wa Islam tuelewe kitu kimoja muhimu kabla sijasahau vile vile. Kuna Ar-Rahman na kuna Ar-Rahim. Baadhi ya ulama wanasema kwamba Ar-Rahman ni yule ambaye anayedhibiti mambo, anayetengeneza mambo kwa binadamu, kwa mtu. Yani haya maradhi yote yanahusu dunia, maradhi, kufukuzwa, kuteswa, kupata mabaya yote yanahusu jina la Ar-Rahman ya kutengeneza ili akufikishe katika Ar-Rahim siku ya Kiyama. Nitakuelewesheni vizuri kabisa. Waliopata adhabu duniani, walioteswa, wakafukuzwa, wakaachwa, wakanini, wakaudhiwa, wakanyanyaswa katika maisha ya dunia, wakavuta subra ndani ya mitihani yao, Wakaja kuvuna pepo. Zile tabu walizozipata duniani zilikuwa katika jina, katika eneo la jina la Arrahman. Anawatengenezea mazingira waje kupata rahma za Arrahim siku ya Kiyama. Sijui mmenifahamu au nirudie tena? Lakini baadhi ya ulama wakasema Arrahman huwa Arrahmanu dunya wal akhirah wa rahimahuma. Jina hili linahusu dunia na kesho akhira, na Rahim vile vile ni linahusu duniani na akhira. Kwani hatuoni ndugu zangu Waislamu rehma za Allah jalla fi'ala? We unapokuta katika wakati fulani mji mzima unapata ukame, yani kuna baadhi ya nchi wanategemea mazao yao, mazari zao kwa mvua, wanakuwa labda wameshapalilia karibu, wameshapandikiza na mbegu zao, wameshapanda mbegu tayari, lakini mvua imechelewa. Wanaanza nini? Hebu nenda kwa fikra zako, nenda kwa fikra zako. Sasa hivi mnasubiri mvua na mvua imechelewa, karibu labda zile mbegu zitaoza au sijui itokea chochote, afa lolote, mazao mwaka huu yatakuwa mazuri. Lakini subhanallah taala, ghafla linakuja wingu leusi na mvua inaanza kunyesha. Raha na vipi moyo wako utatulia na moyo wa wakulima muzari'in. Hizo ndio athari za rehma za Mwenyezi Mungu. Anawapa mtihani tu, liyabluwakum ayyukum ahsan. Katika mtihani huu nani atakayeitikia vizuri atausubiri, ambaye atakayeweza kupasi katika mtihani. Sasa ikishuka ile mvua namna gani? Annasu yastabshiruna birrahmani rrahim, wanasema nini? Kwa rehma za Allah mvua imenyesha, kwa rehma za Allah mvua zimenyesha. Arrahman Arrahman Arrahim. Sasa nimesema kwamba Arrahman, rahma za Allah jalla fi'ala zimeenea dunia na akhira. Ndio maana Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, subhanahu wa ta'ala, katika hadith qudusi anatupeleka kutuelewesha kwamba hawa wanaokata undugu kwamba Mwenyezi Mungu alishawakata na rehma zake haziwafikii, kwa sababu amesema la yadkhulu aljanna qata, lan yadkhulu aljannata qata, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, hatoingia peponi aliyokata ndugu zake. Sasa hadithi hii ina ilaka gani na mada yetu ya leo, rahma? Anasema Mwenyezi Mungu katika hadithi qudusi, ana arrahman, mimi ni mwingi wa rahma. Arrahman khalaqtu arrahim wa shaqaqtu laha isman min ismi, nimeumba kizazi, tena kizazi hicho ambalo kizazi tumbo la mama linalobeba mtoto, nikalipa jina katika majina yangu. Kizazi katika lugha ya Kiarabu inaitwa Arrahim, na jina la Mwenyezi Mungu Arrahman Arrahim. Sasa Arrahim, hii Arrahim ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ameipa jina. Mfuko wa kizazi ameupa Mwenyezi Mungu jina la Arrahim. Sasa anasema mimi mwingi wa rehma nimekipa kizazi jina kati ya majina yangu. Faman wasalaha, atakayeunganisha undugu, akamjua mama yake, akamjua baba yake, akawa anaona mama, anamuona mama yake, anaona ndugu zake kwa jicho la rehma, wasaltu, basi nitamuunganisha, atakuwa karibu zaidi na rehma zangu. Waman qata'aha qata'atu, na atakayeukata ndugu basi nitamkatia rehma. Ina maana siku ya kiyama nampeleka katika ghadhabu na adhabu zangu. Anasema Abu Ali Al-Farisi, Ar-Rahman ismun am fi jamii anwa' ar-rahma. Ar-Rahman ni jina lililokusanya kwa ujumla aina zote za rahma. Warahim inma huwa khasun bilmu'minin. Ar-Rahim ni jina mahsusi kwa waumini. Na anaona anatoa dalili katika Qur'ani pale aliposema subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bilmu'minina rahima. Anasema kwa aya hii inaonyesha kwamba rahima inawahusu waumini, kwa sababu yeye ni mwenye huruma, mwenye rahma kwa waumini. Tena angalia aya hii inaonyesha rahma za Allah namna gani, ewe Muislamu. Salli ala Muhammad. Angalia anasema nini? Liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Dhulumat ni nyingi, lakini una haja ya nuru moja ili uokoke.
Kwa nini unajisumbua kwenda kutafuta dhulumat, viza vingi, giza giza? Kila dhambi ni giza, kila dhambi ni giza. Unajisumbua kwa nini uende katika viza vingi, na kuna nuru moja ya imani, nuru moja ya uchamungu, nuru moja tu ukiipata peponi unakwenda. Liyukhrijakum mina dhulumat ila an-nur, ili utulize moyo wako, fata nuru moja, usijisumbue, uwe karibu kabisa. Wakana bil mu'minina rahima, ujisogeze karibu na rehema za Allah. Ama Ibn Abbas anasema huma ismani raqiqan, ni majina mawili yalikuwa yanaonyesha ulaini, utaratibu, utulivu. Ahaduhuma araqu min al-akhar, moja ni laini zaidi kuliko lenzake, Arrahman Arrahim. Walihadha anasema kwa hivyo ndio maana Mwenyezi Mungu akasema alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam thumma istawa 'ala al-'arsh ar-rahman fas'al bihi khabira. Na akasema tanzila mimman khalaqa as-samawati al-arda was-samawati al-'ula ar-rahman 'ala al-'arsh istawa. Ni majina mawili, kila moja linaonesha rahma kuliko lenzake, lakini yote yanakuelekeza kule kule katika nini? Katika rahma za Allah jalla fi ula. Na Mwenyezi Mungu, ndugu zangu Waislamu, anatuambia katika hadithi qudusi ya kwamba ameigawanya sala sehemu mbili, nusu moja ya mja wake na nusu moja kwake yeye. Anasema qasamtu salata nisfain, nimegawanya sala sehemu mbili, nusu mbili, nusfan liabdi wa nusfan li, nusu kwa ajili ya mja wangu na nusu kwa ajili yangu, nusu kwa ajili yangu na nusu moja kwa ajili ya mja wangu. Qala Allahu ta'ala qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain wa liabdi ma sa'al, atapata akitakacho kama taita sala ya sawa sawa. Wewe unaanza sala yako na nini? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ukilijua vizuri jina la Rahman, nawe unasali ukijua kwamba kweli umesimama mbele ya rahma, mbele katika dini ya rahma, umesimama mbele ya Rahman, basi utakuwa unazungumza naye ukimsemesha na anakujibu. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu ta'ala hamidani abdi, mja wangu amenihimidi. Na ukisema arrahmanir rahim, anasema subhanahu wa ta'ala athna alayya abdi, mja wangu amenitukuza, amenisifu. Katika jina la Rahman unamtukuza, unamsifu. Ina maana gani? Anapenda kuitwa kwa jina la Rahman jalla fi ula. Ndio maana rahma zote zinazoonekana katika maisha ya dunia, rahma zote zile zinazoziona katika maisha ya dunia ni rahma moja tu katika rahma alizoteremsha Mwenyezi Mungu duniani. Rahma hiyo ameigawanya kwa waja wake wote, kwa viumbe vyake wote, rahma moja. Mama amuonee huruma mtoto wake, mtoto amuonee huruma mamake. Hata simba ainue kwato zake asije akamkanyaga mtoto wake ili apate kunyonya. Hizo ni rahma moja tu katika rahma ambazo Mwenyezi Mungu ameziteremsha katika dunia. Rahma moja tu. Ameweka rahma 99. Tallahi, ndugu zangu Waislamu, ukijikuta siku ya kiyama rahma 99 zimekukosa, basi anta ashqal bashar, hakuna mtu mbaya kama wewe. Kwa rehma moja umekuwa Muislamu. Ukijikuta siku ya kiyama rahma 99 zimekukosa, basi usije kulaumu ila nafsi yako na kwamba hakuna mtu mbaya kama wewe. Wallahi tallahi wallahi. Mtume anasema katika hadithi, ndugu zangu Waislamu, ya Aba Huraira, ja'ala Allahu rahmata 100 juz, Mwenyezi Mungu ameumba rahma 100. Fa amsaka indahu 99 juz'a, ameziweka kwake rahma 99. Wa anzala fil ardi juz'an wahida, ameteremsha ardhini rahma moja tu. Famin dhalika yatarahamu alkhalq, kwa rahma moja hiyo viumbe vinaoneana huruma. Hatta tarfa alfarasu hafiraha, hatta farasi anainua kwato zake, miguu yake, an waladiha khashyata an tusibahu, asije akamkanyaga mtoto wake apate kunyonya au asije akamuumiza.
Na katika riwaya nyingine, inna Allah khalaqa ar-rahmata yawma khalaqa mi'ata rahma, Mwenyezi Mungu alipoumba rahma aliziumba 100, fa amsaka indahu 99, akaziweka kwake 99. Wa arsala fi khalqihi rahmatan wahida wa arsala fi khalqihi kulluhum rahmatan wahida, akawatumia waja wake wote, sio binadamu tu, majini, watu, miti, vyote, vidudu, wanyama, rahma moja tu. Falau ya'lamu al-kafiru bikulli alladhi 'inda Allahi min ar-rahma, kafiri angepata kujua rahma alizo nazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zote, lam yai'as min jannatihi, asingekata tamaa na pepo yake. Sema du, rahma zote hizi wallahi inavyoonyesha hata bila kuingia katika Uislamu taingia peponi, kwa sababu hata wao wanaabudu watakachokiabudu, wanaamini kwamba tunakwenda peponi. Anayeabudu sanamu anajua kwamba God siku ya kiyama ataniingiza peponi. Anayeabudu vitu vya ajabu, anayeabudu chochote kile, anajua kwamba namuabudu liyuqarribuna ila Allahi zulfa, ili yapate kutukurubisha zaidi karibu na Allah jalla fi'ala. Lakini wamepotea. Inna ad-dina 'inda Allah wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu, hata kubalika siku ya kiyama, wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Sasa sema angelijua kafiri rehma alizonazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asingekata tamaa kafiri yoyote na rehma za Allah kwamba atamuingiza peponi. Walau ya'lamu almu'min, na muumini angejua, bikulli alladhi 'inda Allah min al'adhab, kwa adhabu zote alizonazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lam ya'man min an-nar, asingejiaminisha nafsi yake na moto wa Jahannam. Yani wewe ungejua adhabu alizonazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wallahi usingejiaminisha kabisa. Masahaba wakubwa ndugu zangu Waislamu, kama Umar ibn al-Khattab anasema, ningekuwa najua mguu wangu mmoja umeshaingia peponi na mmoja bado upo nje, nitakuwa bado sijajiaminisha kwamba nitaingizwa humo. Itakuwa vipi sisi ndugu zangu Waislamu tunakufurisha baadhi ya watu kwa sababu labda kidogo wamepotea, tunawaingiza motoni, na sisi tunajiingiza peponi kabla kiyama. Basi kama sio mimi ni nani? Basi ni fulani. Hiyo pepo si ni watu kama sisi ndio tunaingia, ni nani mwingine? Basi kama sio mimi ni nani? Basi yani unajiaminisha kwamba umeshaingia peponi. Sasa Allah jalla fi ula, ndugu zangu Waislamu, ili tupate kuelewa, anatuonesha katika maisha ya dunia athari za rehma zake. Anasema subhanahu wa ta'ala, wa min rahmatihi ja'ala lakum al-layla wan-nahar. Hebu fikiria ewe Muislamu, ingekuwa usiku moja kwa moja hamna mchana, tungekufa. Fikiria ingelikuwa ni mchana moja kwa moja, tusingeweza kuishi, tungekufa. Ilijua lazima liwe pale lilipo, likisogea sentimita moja au kidogo tu, ardhi na wote waliopo juu yake wataungua. Na likisogea mbali kwa masafa fupi sana, hata kama ni kidogo tu, basi watu wa ardhi nzima wataganda na watakufa. Kwa rehema zake jua lazima liwe pale pale lilipo. Kila kitu kinakwenda kwa takdiri za Mwenyezi Mungu Subhanahu. Dhalika taqdirul azizil alim. Amepanga. Wallahi yote yaliyetoka kabla ya leo, yote yaliyotupata mimi na wewe kabla ya leo yametupata kwa rehema zake, na yote yaliyotukosa yametukosa kwa rehema zake. Sasa anasema wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran baina yaday rahmati. Unakuja saa zingine upepo mkali, upepo ambao unaingiza watu katika hali ya hofu, hadi unasema la ilaha illa Allah, Allahumma ij'alha riyahan wala taj'alha rihan sarsaran atiya. Wanaomba dua ya upepo, kumbe ni mtihani mdogo tu kabla ya mvua. Kisha inakuja mvua, wingu leusi hapa na mvua inateremka inaonyesha. Anasema wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran baina yaday rahmati wa anzala minas samai ma'an tahura, kisha akateremsha maji yanayoonyesha rehema zake, maji kutoka mbinguni yaliyo masafi yaliyotakaswa. Fanzur ila athari rahmatillah. Lini mara mwisho umekaa Mbele ya kioo, sio kwa sababu ya kujipamba kwa ajili ya Rashidi au kwa sababu ya nani, kwa sababu ya kuona vipi imekuwa, nimetoka wapi mimi. Ukakaa na picha yako ulivyokuwa kananhinino kadogo kaduchu, Unaitwa Nuni, unaitwa Mima, unaitwa Tifa, unaitwa sijui nani, Unaitwa Nuna, sijui unaitwa nani, sijui umenuna. Sasa unaitwa hilo jina kidogodogo, ukaona hivi afu unajiona kwenye kioo, ya subhanallah, ya subhanallah, imekuwa kuaje? Ona macho ya subhanallah yanaona kuna kitu gani paka ni yani, wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu kwani hamtazami kwa jicho la kuzingatia imekuwa kuaje hadi nikawa mkubwa namna hii. Fanzur ila athari rahmatillah, oneni athari za rehma za Mwenyezi Mungu juu yenu kwa viumbe katika ardhi. Anasema subhanahu wa ta'ala, fanzur ila athari rahmatillah kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, vipi anahuisha ardhi baada ya kufa kwake. Nyie tunaishi sisi katika nchi ya Maskati, mnaona nyinyi athari za mvua zinavyofanya. Panako jabali jiwe tupu, jiwe napiga mvua za siku mbili tatu, nakuta tahtazu al-ard, kidogo ardhi imetikisika, wa akhraja min kulli, na inatoa mimea pale pale inayomea. Ghafla unaona sehemu, yani ukienda katika upande wa dakhilia hivyo unakuta ardhi baada ya mvua siku mbili tatu yote imekuwa kijani. Ardhi hii nani kaihuisha baada ya kufa kwake? Wakadhalika tukhrajun. Wewe saa zingine unalazwa hospitali, huenda, ngoja nikupeni mfano mzuri sana katika mada leo, tutafahamu jina Rahman vizuri zaidi. Saa zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimesema anaonesha rehema zake kwa namna ya vitu vinavyokuudhi. Nakupa mfano, unapokwenda hospitali, uko hospitali, daktari akikuandikia lazima operation. Katika operation kuna vitu laiti mgonjwa akiviona anasema jamani, sitaki operation, kwa sababu utaona pale kuna mawembe, visu, saa zingine paka drill iko pale, kuna mfupa lazima utobolewe, kitu kipite pale. Unaweza kukuta hata kuna kinyundo kidogo, kong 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 kong. Yaani yule mgonjwa kama akizinduka, tuseme amepigwa dawa ya ganzi, amepigwa dawa ya ganzi, Alafu ghafla ile dawa ya ganzi imtoke, azinduke katikati ya operation, akute tumbo limepasuliwa, akute kuna nyundo. Jamani, nimepelekwa garage, nimepelekwa hospitali mimi. Atasema du du, ile Kiswahili du, jamani jamani, fungeni tumbo langu nitoke humu. Lakini katika kupasua tumbo lake, kuchezea mle ndani, labda kutoa kitu kusafisha, labda kuna kuunganisha utumbo, labda umekatika, labda kuna kutoa figo kuweka lingine. Mandhari ile wallahi, nimekuingia katika operation moja, nafikiri kuna manesi hapa wamekuona baadhi ya operation. Mimi nimekuingia operation, nimeona wallahi tallahi, nikasema huyu mtu sidhani kama atafufuka, ameshakuwa jamaa, watu hao wameshaua wallahi, kwa sababu nimekuta ameshachinjwa, shingo imekatwa hadi nusu, anatolewa lile ligoita sijui liko hapa limemvimba, anatolewa hilo. Ukiona operation hiyo wallahi, akiiona mme wake asema ameshanchinjia mke nyie. Sasa katika ubaya amekatwa katwa, drill zimepita, nyundo zimepigwa humo ndani, kuna msumeno umekata mfupa kwa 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 kwa. Alafu baada ya muda anajikuta mzima salama salimina. Kumbe katika rahma, huruma za yule daktari ni kwamba akufanya hivi ili upate kupona. Mnanielewa? Na Mwenyezi Mungu akitaka kuzitibu nyoyo zetu, tumemuasi sana, hataki kutufanya kama mama mzazi. Unajua mama mzazi anafanya, mama mzazi anafanya nini? Anampeleka mtoto wake hospitali, daktari anasema ili mtoto apone lazima mguu ukatwe au mguu mzima utaoza. Mama anasema la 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 la, mtoto wangu ukatwe mkono, sitaki kabisa. Huyu mama akikataa kukatwa mtoto ule mguu, Atafanya nini? Mtoto ataoza mguu mzima, atakufa. Baba ana kataa kabisa, lazima mtoto akatwe mguu ili apate kupona. Sasa nakupa ipate kuelewa, yule baba ni mwenye huruma kama huruma ya Mwenyezi Mungu, wallahi almathalul a'la. Anataka akatwe ili aokoke, lakini mama ni adui katika sura ya rafiki, ni adui katika sura ya nani? Ya rafiki. Kwa nini? Kwa sababu kukataa kwake ndiyo maangamizo ya yule mtoto, atakufa yule mtoto. Na Allah jalla fi'ula, walillahi almathalul a'la, rehma za Allah ili zitufike lazima atuamel muamala ya daktari. Mara nyingi tumemkosea Allah, na nyoyo zetu zingine zimeshakuwa nyeusi kwa maasi, zina ran, kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sasa vipi atufikishe? Lazima atufanye vile vile anavyofanya daktari, upate kuudhika, ufukuzwe, labda uachwe, labda upunguziwe mshahara, labda uteswe, unyanyaswe, labda uachike, labda hivi, labda upate maradhi, ufiwe. Yote haya ni kama daktari anavyofanya, anautakasa moyo wako. Kila unavyozidi kuleta subra, anazidi kuutakasa hadi ufike siku ya kiyama huna dhambi hata moja. Na hizo ndio athari za rehma za Mwenyezi Mungu. Wallahi tallahi, haikamiliki imani ya mmoja wetu mpaka aamini kwamba yanayompata mabaya yote ni kwa sababu ya rehma za Allah, ni athari za rehma juu yake. Ikiwa ni maradhi, ni rehma juu yako. Ikiwa ni mabaya, ni rehma za Allah kwa juu yako, na ikiwa mazuri, ni rehma kwa Allah juu yako. Ndio maana moto na jahannam zilihojiana. Anasema jalla sallallahu alaihi wasallam, tahajjatul janna wan nar, zilihojiana moto wa jahannam na pepo ya Allah. Faqalat an-nar, moto ukasema, uristu almutakabbirin walmutajabbirin, nimeingiziwa kwangu mwa wenye kibri, wenye kujivuna, majabari. Waqalat aljanna mali la yadkhuluni illa ad-du'afa du'afa an-nasi wa saqatuhum. Kwa nini hawaingii kwangu ila madhaifu madhaifu wala lahoi? Kwa nini? Pepo inasema hivi na jahannam. Akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, liljanna anti rahmati arhamu biki man asha'u min ibadi. Allahumma inna nas'aluka aljanna wa na'udhu bika min nar. Semeni amin. Wewe ni rehema zangu na muingize katika rehema zangu nimtakaye. Kwa hiyo hata pepo yenyewe Mwenyezi Mungu ameita rahma, anti rahmati, wewe ni rehma zangu na muingiza humo nimtakaye. Kwa hiyo Waislam tuna haja kubwa sana kumjua mwingi wa rehma. Nimesema naona haya tallahi, nani mimi kuzungumzia jina la Rahman? Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala angalau niwe nimefikisha angalau kidogo ya kidogo ya kidogo mpate kufahamu jina la Rahman. Lakini rahma za Allah ndugu zangu Waislamu ni nyingi. Sasa hivi umekaa damu inateremka ikienda kichwani, ikitoka, ikirudi, kwa rehma za Allah jalla fi ula. Anaweza kwa neno la kun damu yako ikastopu ukafa pale pale. Qul illahumma malikal mulk, wewe haumiliki chochote hata viliomo ndani ya mwili wako. Inaonesha kwamba ni vya kwako, lakini hauvimiliki. Malikal mulk ndio anayevimiliki, anaviendesha. Figo lako sasa hivi lina function, linafanya kazi kwa rehma zake. Tumbo lako linasaga chakula kwa rehma zake. Wewe hufanyi kazi yoyote, wala haulipi bili. Kuna jamaa ana mita mgongoni hapa, mita ya upepo. Jamaa anakuja kusoma reading ya mita mwisho wa mwezi ulipe riali 2.5. Wengine ametumia sana upepo, pua yake kubwa, alipe zaidi. Huva alipe zaidi upepo. Yote hawa hayapo ndugu zangu Waislamu, zote ni rehma katika rehma za Allah juu yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia ndugu zangu Waislamu, anatufundisha namna gani tuombe dua kwa jina la Rahman. Dua tunaiomba kwa jina la Rahman jalla fi ula. Anamwambia Muadh ibn Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, ala uallimuka du'a tad'u bihi law kana alayka mithlu jabal Uhud daynan Addahu Allahu al ank. Unataka nikufundishe dua ewe Muadh ibn Jabal, dua ambayo ukimuomba kwa hiyo Mwenyezi Mungu, hata kama una deni kubwa kama mlima wa Uhud, Mwenyezi Mungu atakulipia, atakurahisishia njia za kulilipa. Akasema do, naam ya Rasulullah. Akasema qul ya Muadh, Allahumma malika almulki tu'ti almulka man tasha, unampa mfalme umtakaye, watanzi'u almulka mimman tasha, na unautoa unamnyang'anya ufalme umtakaye, watu'izzu man tasha, unampa utukufu umtakaye, nguvu umtakaye, watudhillu man tasha, na unamdhalilisha umtakaye, biyadika alkhair, mikononi mwako ipo khairi tupu, innaka ala kulli shay'in qadir, wewe ndiyo mwenye uwezo wa kila kitu. Rahman ad-dunya wal akhirah wa rahimahuma, Rahman wa duniani na akhira, na mwenye kurehemu dunia na akhira. Tu'tihima man tasha, unampa dunia na akhira umtakaye, watamna'u minhuma man tasha, na unamkatalia au unamnyima umtakaye. Irhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwak, nihurumie huruma ambayo itaniacha nisihitajie huruma za wengine ambao sio wewe. Irhamni rahmatan, hebu tusome pamoja, irhamni rahmatan tughnini an rahmati man siwak, ya Allah ya Karim ya dhal jalali wal ikram. Sasa hii ndio dua ya kuiomba hata kama una deni likiwa kubwa kama Jabal Uhud, Mwenyezi Mungu atakurahisishia njia za kulipa. Wallahi ndugu zangu Waislamu, tufahamu kwa kumalizia kwamba lolote linalotupata ni athari za rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ewe mgonjwa, ewe mgonjwa, hayo maradhi unayo kwa rehema za Allah. Haiwezi kukamilika imani yako mpaka uelewe mabaya yote yanayokupata ni athari za rehema. Daiman unapopata kinachokuudhi, rudisha kaseti nyuma. Qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair. Iambie nafsi yako biyadikal khair, kinachonipata sasa hivi. Wa asa an takrahu shay'a wa huwa khayran lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Huenda mkapenda kitu kumbe kina shari nanyi, huenda mkachukia kitu kumbe kina khairi nanyi, na Mwenyezi Mungu ndo anayejua na nyie hamjui. Wallahi yote yanayokupata utakuja kupata zawadi yake siku ya Kiyama, kama ni mabaya au mazuri. Sema insha Allah. Kwa hiyo haya ndio tunaweza kusema biidhnillah taala katika mhadhara wa leo, ambao namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie darasa zetu, ziwe sababu ya kutuongoza, ziwe sababu za kumjua Jalla fi'ala, ziwe sababu za kumpa takdiri anayostahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aibarikie hii mihadhara hii, izidi kuenea dunia nzima, izidi kuwaelekeza watu katika njia ya kheri. Tallahi bishara ni nyingi sana. Mihadhara hii ndugu zangu Waislamu, wallahi wallahi tallahi ina khairi. Mihadhara yetu hii wallahi ina khairi. Isingekuwa na khairi nisingekuwa napata telefoni kutoka dunia nzima leo, naweza kusema mara Australia, mara Canada, mara wapi. Juzi hapa angalia mihadhara yetu ina khairi namna gani. Haki rahma za Allah. Kanipigia simu mama mmoja kutoka Australia. Kutoka wapi? Australia. Kwanza alhamdulillah ameshukuru darasa zetu. Pili anasema na ndugu zangu nilipoteana nao miaka katika vita Kongo, nao wapo katika nchi ya Oman. Nikamuuliza kabila yao ni ipi, akaniambia kabila yake. Mnatoka Kongo sehemu gani? Kalemi. Kaambia mimi nawajua watu wa Lubumbashi. Sema sio Lubumbashi, ni Kalemi. Sema wa Kalemi nitaulizia, nimeulizia kuna mama yake mdogo khalti yake yupo hapa, ndugu yake miaka wajaonana. Tumeweza kuwafikisha telefoni na ninajua kama tayari wameshazungumza. Yote hii ni nuru kutoka katika mihadhara yetu hii. Ameona tu mhadhara katika internet, mhadhara wangu, kaona telefoni, kaja kayapanga mambo tatatata, kafikia ndugu zake.
Mihadhara yetu ndugu zangu Waislamu, semeni alhamdulillah, wallahi ina khair. Khairi hii tusiwanyime wenzetu. Khairi hii wallahi ilitakiwa katika mji wa Mala wanawake na wanaume wasipate nafasi katika darasa, kama kuna watu watathamini darasa hizi. Wallahi darasa hizi zinathaminiwa na watu wa nje kuliko watu wa Oman. Kwa taarifa, ni nyiwe tu mnajua takdiri na heshima za mihadhara hii. Leo leo nimepata telefoni, idhaa moja mashuhuri katika nchi ya Zanzibar inataka mihadhara yetu kwa tena kwa hali na mali. Wallahi mihadhara hii ina khair, na Mwenyezi Mungu ndio aliyebarikia kwa rehema zake. Wewe kuna wafanyakazi wangapi nyumbani wamepita wakiwa sio Waislamu na wakaondoka hivyo hivyo? Hivi hauoni kwamba watakuwa kuni katika kuni za moto wa Jahannam? Kwa nini wanapita Wakristo 10 katika nyumba yako, na kuna wengine wanaona ni bora bwana akiwa Muislamu, tena anamwambia kabisa mume wake usiniletee Muislamu hapa, kwa sababu akija Muislamu atasali sali, atakiingia kusali alfajiri atasali kama tarawehe, atakuwa mvivu wa kazi. Yeye Waislamu wengine tumekuwa wavivu, atatawadha nusu saa, masaa mawili, afuata mguu tu labda nusu saa, aende kusali saa nzima, kazi zinalala. Muislamu ni muaminifu katika kazi. Senti senti inahesabiwa siku ya Kiyama. Ukila senti sio halali, wewe basi umeangamia. Vipi itakuwa? Kwa hiyo wafanyakazi hata wasio kwa Waislamu, kama ni makazini popote pale, lazima yajib an natakhallaq biismi arrahman. Vipi tuwe na tabia? Mwenyezi Mungu amesema, Mtume amesema takhallaqu bi akhlaqillah, zipambeni tabia zenu na tabia za Allah. Na katika tabia za Allah, arrahimuna yarhamuhumur rahman, wenye rahma anawahurumia mwingi wa rahma, wenye rahma, wenye huruma, wenye imani anawahurumia mwingi wa rehma. Irhamu man fil ardi, wahurumieni waliomo juu ya ardhi, kama ni mti au mtu au mdudu au mnyama. Yarhamukum man fis samaa. Na akasema katika hadithi nyingine, irhamu turhamu, hurumieni mtahurumiwa. Ina maana watakaostahiki rehma za Allah siku ya Kiyama ni wale waliozipamba nyoyo zao na sifa au jina katika majina ya Allah ambayo nini, wawe na rehma. Tumefahamu Waislamu? Hivi vipi utakhallaq bismillahir rahman, vipi ujipambe na tabia za Allah, tabia ya Rahman, tabia ya Rahman. Kwanza mwenyewe uwe na rahma, wahurumie waliomo katika ardhi, upate rahma zake siku ya Kiyama. Tuseme nini? Wawe na rahma. Tumefahamu Waislamu? Hivi vipi utakhallaq bismillahir rahman, vipi ujipambe na tabia za Allah, tabia ya Rahman, tabia ya Rahman. Kwanza mwenyewe uwe na rahma, wahurumie waliomo katika ardhi, upate rahma zake siku ya Kiyama. Tuseme insha Allah Waislamu, tuwe wenye huruma, tuwe wenye huruma, kwa sababu watu wengi sana wana huruma majumbani kwao, lakini hawana huruma. Wana nini? Wana hurma mwanamke au mke, lakini hawana rahma. Walitakiwa Waislamu wana nini? Na hurma na rehma, ili wafanikiwe. Sema insha Allah Waislamu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير، بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، تعطيهما من تشاء وتمنع منهما من تشاء. ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك، ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك، ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم إنا نسألك رحمتك فوق الأرض، ونسألك رحمتك تحت الأرض، ونسألك رحمتك يوم العرض. اللهم استرنا وارحمنا فوق الأرض، اللهم استرنا وارحمنا تحت الأرض، اللهم استرنا وارحمنا يوم الأرض. اللهم إنا نسألك رحمتك يوم تبلى السرائر. اللهم نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا وصالحات أعمالنا. اللهم اجعل الرحمة في قلوبنا، اللهم اجعل الرحمة في قلوب المسلمين، اللهم اجعلهم رحماء، اللهم اجعلهم رحماء، اللهم اجعلنا من الرحماء يا أرحم الراحمين. اللهم املأ الرحمة والسكينة في قلوب المسلمين والمسلمات يا أرحم الراحمين ارحمنا، يا أرحم الراحمين ارحمنا رحمة واسعة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا بارك في محاضراتنا هذه، واجعلها سببا في هدايتي وهداية كثيرا منا وتثبيت كثيرا منا الحق يا هادي الذين آمنوا سوى السبيل. اللهم إننا لا نهدي من نحب وإنك تهدي من تحب، فاهدي بنا من نحب ومن تحب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين، وقطع اللهم دابر أعداء الدين ولا تدع اللهم لهم باقية. اللهم احفظ عمان، اللهم احفظ عمان من بين يديها ومن خلفها وعن يمينها وعن شمالها ومن فوقها، ونعوذ بعظمتك أن تغتال من تحتها. احفظها من كيد الكائدين، احفظ عمان واحفظ سلطانها وأبنائها يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na mkono kwa mkono hadi peponi, na tusisahauane mimi na nyie katika dua zetu za rahma. Jazakumullahu anni wa anil islami khaira.